Sana sana sipendi maisha ya town. Sipendi kabisa, nataka mtu mwenye atanipeleka nikae na mzazi wake hivyo tu. Sipendi maisha ya town lakini. Cause ukiishi na mtu town ndio ile makosano mingi inatokeanga. Unaona, so nikiwa ushago, hata kama yako town, achi tu mimi sina shida na hiyo. Unajua ukikaa plot, utakuwa na kuku lini, utakuwa na mbuzi lini? Cause mimi nimezaliwa mahali kuna mbuzi, ng'ombe, utakuwa na mbuzi lini? Utajua kufagia lini ukikaa hiyo maisha ya town. So mi napenda tu mahali nitaenda tu nikae chini kabisa.
Na walosema eti sitapata mtu.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa majamangu wa power, walinibox wako single wanataka watu, tukaamua tuwapin location, wakuje tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Felista.
Unaitwa Felista. Felista, umetoka wapi?
Natoka Lodwar.
Wewe ni msee wa Lodwar. Ehe, wewe ni Mturkana?
Eh.
Ehe, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Nyai ngitunga ejokasi aya dene ayei itaan ayei itaan kane.
Wow, hiyo umesema nimesikia tu hiyo daga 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 da. Ehe, hebu rudia tusikie. Eh?
Ejokasi ngitunga alo Turkana ayei ade neke Nairobi asaki itaan kane.
Haya, hiyo umesema nini?
Nimewasalimia habari zenu, mi niko tu hapa around Nairobi.
Oh. Oh, so hiyo ni kusema habari zenyu, mi niko tu hapa around Kanairo. Ehe. So Felista, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Pipeline.
Unakaa Paipu. Uko na miaka ngapi?
22 years.
Uko na 22 years. Ehe. So guys, leo mazee niko hapa na Felista, inbox ako single anataka mtu na tumekuwa pia na Bazenga kwa show, tukaamua tumuite tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, Bazu kuja bwana. Ehe. Ehe, ni aje? Salamia salamia watu bwana. Salamia mrembo bwana, salamia mrembo. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson.
Unaitwa Samson. Samson, umetoka wapi?
Nimetoka Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale? Ehe. Mwana wa Ingo.
Eh.
Ehe, nyumbani ni Kitale. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mrie.
Eh?
Mrie Baingo.
Eh, Mrie. Alafu anasema Malai.
Eh, nasema Malai.
Eh, najua Kiluhya bana. Sasa bro, uko na miaka ngapi?
Mimi niko 25 years.
Uko na 25 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Makadara.
Unakaa Makadara hapa Jogoo Road.
Jogoo Road.
Ehe. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Nilikuinbox juu nataka mtu ako serious. Mtu mwenye tunaweza saidiana na yeye life. Yeah.
Ehe, ulinibox uko serious, unataka mtu mwenye mnasaidiana na yeye life.
Yeah.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for kitu kama 6 months hivi.
6 months. Oh, so mwaka inaelekea, hujakaa sana.
Sijakaa sana.
Hapo hapo Jogoo Road bwana, hujai kaona tu karembo kanapita ukafanya sks?
Wako, lakini unajua utapata mtu, lakini in Nairobi huwezi jua kama mtu ako serious ama unaona.
Huwezi jua kama mtu ako serious ama nini.
Yeah.
Ehe, Felista, hebu fanya hivi, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Nimekuwa single, nataka mtu mwenye at least tunaweza saidiana kimaisha yani.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
3 months.
3 months. So hujakaa sana.
Sijakaa sana ila nimekuwa na wale saa hawako serious. Ni wale tu wa kudanganya.
Oh, wale wenye ni wa michezo. Ehe. Sasa Bazum, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case mkikubaliana na Felista asirepeat the same same mistake.
Nilipata mtu lakini hakuwa serious. Unajua mimi natakanga mtu kama umekuja ukuwe tu genuine. Mimi nilienda job nikarudi after tumekaa kaa kitu kama 2 months, nikakuja kama amebeba vitu kwa nyumba na ameenda, yani hata sijui nini ilifanyika. Hivyo tu ndio alienda. Yeah.
So alibeba, amukuwa mmekosana maybe?
No, hatukuwa tumekosana. Haikuwa.
Ah, muli haya, ulitoka kwa nyumba kama mko sawa?
Eh, tulitoka kwa nyumba kama tuko poa, tumeachana tu hivyo, nimemwachia hadi do, unaona. Mimi nikarudi jioni napata vitu hakuna. Sasa hivyo tu ndio ikakuwa, tukaachananga hivyo.
So ilifanyika miezi 6 imeisha.
6 months hii.
Wow. Ehe. Hiyo ni kumoto guys, subscribe. So unasema unatoka tu hivi nje. Ah, lakini bro uko sure hakuna kakitu tu. Juu huwezi niambia tu unaacha mtu kwa nyumba tu vizuri, alafu unaenda kazi, unarudi amebeba tu vitu hata kama mjakosana.
Niko sure. Hiyo nayo niko sure nayo.
So hakuna ile ati maybe mlikuwa mmepitana kidogo?
Hakuna, hakuna, hakuna. Hadi nilikuwa nimemwachia doo za kufanya shopping hiyo siku. Hiyo siku ndio tulikuwa tuende tufanye shopping, so nikamwachia pesa zote, nikajua tu yeye atafanya, nikikuja jioni mambo iko sawa. Hiyo ndio ikakuwa fare yake.
Hiyo ndio alitumia kuwa fair. Ehe. Sasa Felista, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukubaliana na Samson asirepeat the same same mistake.
Sasa unajua ni ile mtu anakuja tu anakudanganya, anakuambia anakupenda, maybe amekuoa, tuseme ni kuoa ama ni kukalishana, inafika mahali tu anakuonyesha ile madharau, unaona? Alafu pia mimi ile kitu mimi sipendangi ni ile mtu tumekubaliana naye leo, kesho naona amekaa hivi hivi. Yani haeleweki. Nataka tu mtu mwenye tunaweza tukue tu serious, yani tujenge familia.
So unasema ile mnakubaliana na mtu leo, maybe mmekubaliana mkae, alafu after sometimes anaanza kuchange.
Mi sijakataa wanaume hucheat. Sitakataa hiyo iko kabisa, tuseme iko tu. Wanaume waliumbwa tu hivyo. Sisi wanawake tumeumbwa hivyo lakini si wote.
So unasema wanaume bana wengine kama mimi siwezi cheat bwana. Director, unaweza cheat? Anakubali. Wewe wacha ujinga. Director unaona amekubali yeye anaweza cheat. But so unasema in short, yani maybe ule ulikuwa na yeye alikucheat ama kulikuwa aje?
Huyo tuseme tu yani hakuwa serious maybe. Tuseme tu hakuwa serious. Cause unajua mtu mwenye amekupenda hata ruhusu siku ishe kabla hata hajakupigia. Hatukuwa tumeoana lakini ilikuwa tu ni boyfriend.
So ni ile hakuwa ile serious.
Ile serious.
Wow. Sasa Sam, niko hapa na Felista aliniboxa kusingo, nikampin location tukuja hapa Doni tuone venye kunaenda. So nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, Felista ako sawa tu connect, ama hayuko sawa tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Ah, mimi niko poa.
Ah, Felista, niko hapa na Sam, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia ako sawa ama hayuko sawa. Sawa?
Alafu nataka mtu mwenye atanipenda. Mimi niko na mtoto, niko na mtoto wa msichana but ako nyumbani. Nataka huyo mtu mwenye atanipenda na anipende na mtoto wangu, unaona?
Sasa Sam, songa hapa nani? Hapo sasa. Ongelesha mrembo bwana, tuone rada ni gani. Time ni yako, si ndio?
Ah, ninasema mimi nitampenda, sina shida na mtoto, mimi nitampenda mpaka na mtoto wake. Hapo hivyo naye sina shida. Yeah.
Ah, ndio huyo hapa muongeleshe.
Yeah, mimi nitakupenda pamoja na mtoto wako. Sina shida. Ah, bora unajua mimi napenda mtu anasema ukweli. Juu ushasema uko na mtoto. Yeah, hiyo ni poa kuliko ungesema after umetoka. Sawa, mimi sina shida na hiyo.
Kuishi town.
Ah, mi maisha yangu na nimekaa town, lakini pia niko na kwetu, so lazima tutajua mpaka na nyumbani. Yeah.
Mimi nataka mtu mwenye atanipeleka kwa wazazi wake. Mi sana sana sipendi maisha ya town. Sipendi kabisa. Nataka mtu mwenye atanipeleka nikae na mzazi wake hivyo tu. Sipendi maisha ya town lakini.
Sauti kidogo, sauti kidogo. Unasema wewe upendi kukaa town?
Sipendi maisha ya town. Cause ukiishi na mtu town ndio ile makosano mingi inatokeanga. Unaona? So nikiwa ushago, hata kama yako town, acheat tu, mimi sina shida na hiyo, lakini bora mi napata yangu ya hata kama ni nafaa nakula hivyo tu, at least akinitafutia kitu hata tu naweka ka biashara, unaona, najua wazazi wangu hivyo tu. Kitale na Lodwar sio mbali.
Ah, mi sina shida. Ah, tukisha sasa si tushajuana, atajua mpaka na nyumbani. Ah, nyumbani naye tutajua wazazi wake. Hiyo sasa ni after hapa. Yeah.
Ah, mi sina shida na hiyo, ila usiwahi nidanganya siku moja useme tu unajua kuna hao watu sasa tuseme tumeconnectiwa na kuja kesho useme si mimi nilifanya connectiwa naye, hata hiyo kwa Mungu sio mzuri. Na mi napenda mtu anapenda Mungu.
Sawa, mi sina shida. Yeah.
Wewe hauna shida hapo?
Ah, mi sina shida na hapo hivyo. Yeah.
Because actually pia Felista anasema tu sawa. Felista anasema yeye anapenda nyumbani. Wewe umesema umelelewa Nairobi.
Ah, mi sijalelewa Nairobi, nimelelewa nyumbani, lakini nimekaa huku hivi. Huku ndio mali hustle iko, unaona.
Oh, so unachapa hustle hapa Nairobi.
Hapa ndio penye napiga hustle. Yeah.
Haya, Felista naye anasema yeye angependelea hata kama mtachukuana, si obviously mtakaa kidogo Nairobi.
Mtu atanipeleka niambia aka kashamba ni kangu. Unajua nikiachiwa aka kashamba, wewe enda tu, mimi sina shida nayo. Mi unajua hiyo shamba iko na vitu mingi, hiyo shamba nitajinunua mwenyewe kwa hiyo shamba.
So
Nataka mtu mwenye ako na shamba, at least ako na kaplot kake, asubuhi nikiamka nafagia. Mi ni ile wife material yani.
Wow, wewe ni ule wife material. Utaki kukaa town, unataka Sam akikuchukua hata mjuane kidogo alafu aende, wewe unakubali kwenda kukaa na mother in law nyumbani umsaidie kulima?
Yeah. Yes, hiyo ndio kazi yangu.
Bani, wewe uko sawa na hilo?
Ah, mi sina shida so long as mi nitakuwa napiga hustle yangu na watafutia at least mwisho wa siku wasikose ka kitu. Yeah.
So unakubali na hiyo. Guys, maze, mnaona venye kunaenda, niko hapa na Felista na niko hapa na Sam. Felista yeye anasema yeye ni wife material, mambo na kukaa town kwa ploti angependelea ni ile akae na mzee kidogo, aende nyumbani akae na mother in law walime at least. Pia hiyo by the way, hiyo pia ni sawa, na ni wachache sana wanakubali kukaa nyumbani by the way.
Juu sasa unajua ukikaa plot utakuwa na kuku lini, utakuwa na mbuzi lini? Cause mimi nimezaliwa mahali kuna mbuzi, ng'ombe, utakuwa na mbuzi lini, utakuwa na kuku lini? Utajua kufagia lini? Ukikaa hiyo maisha ya town, unajua inafikanga mahali hata yeye ataishiwa aseme tuende nyumbani na atakataa juu ashazoea town. So mi napenda tu mahali nitaenda tu nikae chini kabisa.
So wewe unasema nyumbani, umesema wewe ni Mturkana, nyumbani ni huko Lodwar.
Ni huko Lodwar.
So Lodwar wewe umelelewa penye kuna ng'ombe, kuna nini? So wewe ni maisha ya nyumbani ushaizoea, si ndio? So unasema akikupeleka nyumbani itakuwa sawa. Sam, uko sawa na hilo, si ndio?
Yeah, mi niko poa hapo.
Guys maze, nasikia venye kunaenda, mnaona venye kunaendelea. Felista anasema angependelea Sam ampeleka nyumbani. Yeye akikaa nyumbani hana shida. Sam aendelee kuhustle hapa Nairobi wakitafuta unga ama namna gani?
Yeah, hiyo.
By the way pia ni ina sound fiti because ni wachache by the way, mademu wachache wanakubali kwenda kukaa na mother in law. So guys, venye mnaona connect ya leo ni kama inaenda sawa. Kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, wewe ni jamaa na unataka kuwa kama Sam ama na Felista, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona show imeweza ama nimeona mtu kwa show ama nataka mtu ni connect na yeye. Taku reach out tuone venye kunaenda. So bro, sisi tunakupea mrembo na moyo moja na pia Felista tumekupea jamaa yangu na moyo moja. In case of anything mnaweza niambia, maybe kama kuna kakitu, unajua vitu hufanyika, si ndio?
Yeah.
Kwa ndoa kuna kuanga na changamoto, na vizuri huyu amefunguka, Felista amefunguka, ako na mtoto na ako hapa Nairobi na bado hana kazi. Yeye anataka tu mtu ako serious mwenye anaweza hata mpeleka kwao, yeye atulie na wazazi. Na wewe pia umekubali. Na ni vizuri mtu afungulie, eh?
Sitaki mtu wa vita yani. Naogopa hiyo kabisa.
Unaogopa vita?
Heri tu niambie tu toka uende. So naogopa vita.
Unaogopa vita? Wewe ni wa vita?
Ah, mi si wa vita.
Wewe si mtu wa vita.
Mi si mtu wa vita. Yeah, mi napenda Mungu.
Hata siku yenye atajua maybe nimekosea, tukae tu chini. Hiyo story isifikie maybe wazazi. Hata kama tuko karibu na wazazi, hiyo story ishie kwa hiyo nyumba na tuendelee na maisha juu hakukosangi ile kukosana. Iko tu.
By the way, kwa nyumba ni vizuri pia mnasuluhisha kuliko unajua mother in law anaweza ona wasiwasi, aone hawa watu kila time wanakosana na kama hawako sawa, aanze kuwa na wasiwasi, ndio?
Sio vizuri. At least mnaficha tu siri zenu tu mkiwa wawili.
Sasa bro, nataka uambie mrembo jambo lako la mwisho.
Ah, mi kitu naweza mwambia, Mi kitu naweza kwambia, mi nitakupenda siku zangu zote, bora kama umekuja kama uko genuine.
Ndio huyo, eh.
Yeah. Mi hiyo tu ndio kitu naweza kwambia.
Imagine nilikuwa nataka mtu wa kutoka Kitale, imagine. Juu ni karibu na home.
Ulikuwa unataka mtu wa Kitale?
Si unajua Kitale from Lodwar. Kwenda tu ni rahisi tu kuliko Nairobi na Lodwar. Unajua Nairobi na Lodwar tu nakujanga fare ni 3,000 ama 4,000. Sasa nikiwa Kitale ni rahisi sana.
Wow, so unasema maombi yako ni kama mtu umekutana nini kitu umepita hapo. Ni Mungu, si ndio? Haya, hebu ambia Sam jambo lako la mwisho.
Mi Sam nitakupenda, nitakutumia kama bwanangu, hivyo tu yani tutaendelea tu na maisha. Sitakucheat lakini najua utanicheat. Hiyo iko utanicheat. Lakini mi sitakuwa na hilo juu sasa chenye uko nayo si ni mwenye ako nje na mwenye ako nayo na nitasema aje sasa. Nimestuka lakini. Nimesema hivi sasa kuchitiana mi sitakucheat. Naelewa? Mi najua utanicheat. Lakini mi chenye uko nayo sitaenda tena nitafute ingine juu najua uko nayo. Naelewa? So sina shida na hiyo, nimekupenda by the way. Toka ingie nimekuona, nimekuangalia, naona tuko sawa.
Wow, venye amekuja show ulikuwa unaangalia kiumbali akaona tu ako sawa. Bro, unapendwa bwana.
Ah, hiyo ni poa.
Ati hiyo ni poa.
Lakini usiwahi niangusha siku moja.
Mi nafanya job. Naishi Makadara, nafanya job huko.
Kuna job mara mingi gani?
Oh, unataka kujua job? Oh, mi nafanya kwa college KMTC. Yeah.
So wewe si mtoto wa shule?
Ah, mi si mtoto wa shule.
Okay.
Yes.
Sawa.
Uko sawa ama kuna swali zingine? Hujamaliza?
Ah, sina swali ingine.
Hauna swali lingine?
Ila yeye kuniangusha, asiwahi niangusha hata siku moja.
Sawa, pia amekubali, utamwangusha?
Ah, siwezi mwangusha.
Huwezi mwangusha. Sasa mimi nimekupea mrembo na moyo moja, nimekupea na moyo moja, nyinyi wenyewe mtaongea tu. Tuone. Sasa sisi tunafanyanga hivi to finalize the deal, eh? Mtu anakula hug, alafu tunajua hii imeenda na tu, ama ni aje watu wangu? Ama ni aje director? Ehe.
Sasa ni mchana wewe.
Eh? Unaogopa?
Sasa hiyo watu ni wengi we.
Unaogopa nini? Si nyinyi wawili, kwani unaogopa nani?
Jesus.
Ehe. Bro bana, hug bana. Wow. Ni kumoto guys, subscribe. Ehe. Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Imagine hiyo uoga imeisha.
Uoga imeisha. Ehe, wewe pia ulikuwa umeogopa?
Ah, mi sijawahi ogopa.
Hujawahi ogopa?
Sijawahi ogopa mimi. Yeah.
Ehe. Guys maze, it has been good. Umeona venye kunaenda. So bro, sisi bado tunataka tuendelee na show. Wewe sasa na mrembo tunamkuacha kwa mikono yako. Nyinyi mtachukua time muongee, mkitaka kuendelea kuwatch show venye inaendelea ama mkitaka kutafuta place mpige story pia hiyo inakubalika. Haya, do you have any word?
Ah, mi sina neno. Mi niko poa.
Hauna neno. Uko poa. Do you have maybe any word?
Niko tu sawa.
Uko tu sawa. Uko ready kwenda Kitale?
Ila akiniletea shida nitakwambia. Sasa wewe ndio tuseme wewe ni baba yangu sasa.
Utaniambia. Ehe, usilete mrembo down by the way. Ni warembo wachache sana wanakubalingi apate mtu aende hata akae nyumbani akuachie time ufanye kazi, si ndio?
Fanye kazi. Yeah.
Sio iko sawa?
Iko poa.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.